Community's challenge. However, 32-year-old Jane Koitee, who had been behind bars for 8 years, was lucky enough to find someone to hold her hand. And as Chebet Birir reports, Jane is now thriving and leaving her life of crime behind.
She wakes up as early as 3:30 a.m. to prepare for her first activity of the day, selling milk in the nearby Kibra slums. She walks for a distance from Manyatta slums in Lang'ata, braving the early morning cold.
Nafanyanga vibarua, naenda nanunua maziwa, alafu naenda nasungusha. Naenda nasungusha na kikombe kikombe. Maziwa.
12 years ago, Jane committed an offense that would turn her life on its head, landing her in Lang'ata Maximum Prison for 8 years and forcing her to leave her husband and children behind.
Mimi nilienda prison na haikuwa kupenda kwangu. Ilikuwa ni mama alikuwa ananidharau ama tulikosania shamba. Mimi nilikuwa napanda ama nina shamba ya chakula. So mama alikuwa amezoea nikipanda nakuja naweka mbuzi. So siku moja ilikuwa nikaenda kuni. Sasa mimi nilikuwa nimekalia kuni. Akakuja sasa, kumbe yeye alikuwa na kisu, alikuwa ready kunipiga. So mimi nikaamka tu na hasira yangu, nikachukua ile panga nikaanza kumkata. Wakati yenye nilipewa bond ndio nikatoka, nikapata mimba ya mtoto wa tatu. Ndio sasa nikakuja nikafungwa, nikaingia prison, nikaenda nikazalia kule. Nilisaidiwa na maaskari na visitors, kuna wazungu walikuja pia wakaleta nguo ndo nikapewa, wakasema kuna mama alizaa jana na hakuna watu wake walikuja kumtembelea, ndio nikapewa nguo hapo.
Challenging as it may have been, Jane says her experience in prison was a blessing in disguise, as she got to learn skills that have now enabled her put food on the table to date.
So mimi nilikaa 10 years kule, ndo nilienda kujifunza hii kazi ya sabuni, nikajifunza hii kazi ya salon, hii ya pedicure, manicure, pia mandazi nikafunzwa juu nilienda bakery. Nikajua kubake keki, nikajua kupika hizo mandazi. So huko ndo nilitoa hiyo course yangu. Nikaenda shule kidogo kwa maana sikuenda shule. Nikaenda nikafika class 4.
She says she was also lucky to meet Lucy Karambu, a mentor who walked the journey with her before and after she left prison.
Huyo mama alinisaidia, akanifuata kabisa, akanishikilia, akanichukulia watoto shule. Sasa watoto wangu wanasoma kwa sababu yake. Sasa mimi mahitaji yenye nafanya, mahitaji ya chakula ama nyumba yangu, mavazi.
What is our quote? All of us. One to go.
So besides the support to her children, we've continually worked with Jane, just being able to encourage her to be able to do things on her own, because she gained a lot of skills in prison. And clearly we cannot support every aspect of her life because, I mean, she's a woman, she's strong, and she's able to do stuff.
For now, Jane lives her life day by day, making a modest living. She hopes that Kenyans can be more accommodating to ex-prisoners and allow them to reintegrate into society after their rehabilitation. Getting out of prison may come with a lot of challenges such as depression, culture shock, social stigma, and the collateral consequences that come with a criminal record. But Jane, who is now reformed and is living a fulfilling life, is living proof that you can always pick up your pieces and start all over again. Chebet Birir, KTN News, Nairobi.
Ladies and gentlemen, that's where we leave it here on Weekend Prime. Listen, there's an entire team that has been behind this production. And from all of us, we say thank you so much for watching Weekend Prime. Have a good weekend. That's from all of us, including Maresha Owiti, who has been our sign language interpreter at the bottom end of your screen. I'm Linda Ogutu. See you.